Mimi naweza ongea tu bila shida. Mimi shida yangu ni kuwa tu bwana aliondoka like 2.5 years ago.
Lakini hata kama hata aliondoka wewe mwenyewe huna haja naye. Wewe mwenyewe hutaki.
Nilikuwa simtaki hapo kitambo alipoondoka sababu ya vile alivyonifanyia, lakini nilijirudia tena.
Roho yako ni ngumu. Roho yako ni ngumu. Yaani umekuja tu lakini wacha niende nikaone kale yule pastor kwa sababu nimeambiwa, lakini kwa roho na yule bwana ako na nia ingine tena. Kwa sababu wewe ulimchoka na yeye ako na nia ingine.
Ni ya gani? Najua ameoa.
Ndio hiyo sasa, kuoa ameoa. Lakini ako na nia ya kwenda for good. Yaani aende kabisa, hata asiwahi kupatikana hapa, hata umuone na macho.
Kwenda aende wapi?
Sijui sasa wewe ndio unajua.
Mimi sijui.
Na akisafiri nchi za nje,
Niliambiwa hivyo anataka kufuta kazi ya safiri. Kuna huyo mke wake aliniambia hivyo.
mke ndiye akwambia. Na mnapata wapi courage mnaongea na wake weza? Mnapata nguvu wapi? Hii nguvu mnatoanga wapi? Yaani mtu amekuchukulia bwana, unapataje nguvu ya kumuongelesha? Yaani hii wivu tuliachiwa sisi wanaume peke yake. Wewe tulia kidogo, mimi naongea. Hii wivu tuliachiwa sisi wanaume peke yake. Wewe tuulizane tu hapo kweli. Wewe tangu wewe ni mwanaume. Leo hii ukute Mary kabisa. Si ukute hata yani hujamkuta, umeambiwa tu nimesikia Mary ameingia lodging na mtu fulani mwanaume. Wewe utafanya aje wewe? Ukweli ukiogopa Mungu.
Ni vita tayari.
Ni?
Vita.
Hello.
Uliumbwa hivyo.
Yaani hiyo mama mnapatanga wapi courage?
Unajua ni ngumu mtu mkisha, yani unajua ni sawa, mimi naweza mchukia na nikawa sina haja na yeye kabisa, lakini sasa niko na watoto na wale watoto hawana baba.
Sasa Juliana, Bwana Yesu asifiwe, njoo tuongee. Wacha wewe sasa unaamua hii kesi. Umejua umetuambia wewe ndiye ndugu yake sasa. Sasa wewe ndio huyo ni brother yako. Huyu ni shemeji yako. Sasa tufanye aje? Hii kesi inaamuliwa vipi? Huyu mke mwenza ni kwenda anaenda ama ni wakae waeka amani? Sasa wewe ndio uliambia.
Ah, kwenda aende.
Nani aende?
Huyo mke mwenza.
Huyu ama yule?
Ah, mke mwenza aende.
Mke mwenza aende. Familia mtaki.
Hiyo nyingine. Ah, familia tunajua ni
So out ni?
mpango wa kando.
Out ni nje.
Eh.
Lakini mpaka mama akubali.
Mimi nimekubali.
Mama, acha nikwambie.
Na ndio nifike hapa nimekubali.
Mama ngoja. Uko na a lot of doubt mingi. Wacha mimi nikuongeleshe. Yaani una doubt sana. Wajua ilifika mahali ukakifa hapo ukasema mwanaume ni aende, mimi sina shida. Sawa?
Ni kweli.
Sawa. Na imani yenye uliweka, labda sasa ni kuombee. Msaada yenye natoka kwenu yenye nakupatia, niifunge, wasikusaidie, ndio nataka Bwana. Lakini kama bado wanaleta kwa mkono, ukipiga simu hivi kwa 2000 kanaweza ingia kwa simu. Sioni. Sasa tuamue sasa hapa. Nisifunge msaada ya ndugu, lakini mwanamke huyo aende.
Mwanamke aende. Msaada ukifunga, unajua sina kazi. Unanigombea mimi napata kazi, naweza kulisha watoto na baba anarudi tunalea watoto. Hiyo tu ndio ombi langu. Baba arudi tulee watoto na mimi pia nikuwe na kazi, tuwe tunasaidiana.
Pastor Chris hapa na majaribu, sivyo? Msaada nisifunge?
Msaada ukifunga ni sawa, mimi niwe na kazi nijitegemee mimi mwenyewe na bwana pia arudi tulee watoto.
Ah, sitaki nifunge kwanza. Sitaki nifunge msaada kwanza. Si ndio?
Hata msaada mingi si wa familia, ni wa marafiki.
Mama sasa je, hiyo ndio sasa ndio dadi sasa unaona nimesema sikutaka kuingilia marafiki. Sasa unajua unaharibu. Unaweka unamwaga mtama kwa kweli. Mimi nilikuwa nimeweka kwa familia sasa ndio waseme, unajua mama anaombea. Ah, mama anaombea hadithi wakisema hapo afadhali anasaidiwa na watu wa kwao. Lakini ukisema marafiki, watafikiria vingine. Ah, wa Afrika hawa, si unajua. So tumuombe arudi.
Yeah.
Na hizi vifungo viko mbele nazo.
Vifungo za yeye kutaka kuondoka kabisa ama gani zingine?
Je, nikuombee, tutaongea mengine baadaye. Juliana nitapigia Juliana nitamwambia atakwambia.
Yeah. Unajua kuna mambo mengine yanakuanga ya past. So naweza tumia mafumbo. Kesi nataka niweke paruanja. Na sitaki. So unaona vile wameteka masikio hapo. Haleluya. Inua mikono miwili kwa Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwanao, machozi yangu unayajua na unayafahamu. Yale yote ambayo nimeyapitia. Bwana, nimekanyaga kwa madhabahu yako. Naomba unikomboe. Naomba unitenganishe nayo. Roho zozote za divorce ambazo zinainuka kinyume na ndoa yangu, ninazikataa. Mikataba yoyote ya divorce haitafanyika kwangu. Ninaweka agano na wewe. Wakati ambapo Bwana utanitengenezea hii ndoa, nami nitakutumikia, nitakuwa chombo chako. Nimeokoka na haya matatizo na majaribu. Moyo wangu umelia, umeugua, umeongea mengi, lakini siku ya leo nimeamua kusamea mume wangu na kumpokea tena mume wangu wa ndoa. Afunga macho na kuombea. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, wewe ni mwema na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Uliowaunganisha Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu. Ndoa ni takatifu, mwanzilishi wa ndoa ni wewe, mwenye neema ni wewe. Malaika waliozamu wa ndoa, shuka na uwepo wako sasa, shuka na moto wako sasa, shuka Bwana Yesu.
Shuka. Yes.
Bwana Yesu, shuka Jehova, nguvu za Roho Mtakatifu.
Shuka. Yes.
Yesu, siunganishe hii ndoa tena, siunganishe hii ndoa tena, siunganishe hii ndoa tena.
Yes. Yes.
Maagano zozote Jehova walioagana na kuzimu ili huyu dada asikae kwa ndoa, Yesu ninamtenganisha naye.
Yes.
Fire in the mighty name of Jesus. Ninapiga kila madhabahu na kila maagano, ninavunja kila maroho, ninaachilia moto wa damu ya Yesu, ninaachilia moto wa damu ya Yesu, ninaachilia moto wa damu ya Yesu. Ninaita mume wake masaa haya. Fire in the mighty name of Jesus. Roho zozote za divorce na maagano zozote ambazo zimetengenezwa kinyume na maisha yake, Yesu ninazivunja kwa jina la Yesu. Faili zozote ambazo zimeandaliwa mahakamani, out! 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 Roho ya kutengana ninaivunja, ninaiharibu, ninaitenganisha, haitafanya kazi kuanzia dakika hii. Loose! Maandiko yakasema katika kitabu cha Malaki 2:13, 14, 15, 16, Yesu ni nani ambaye yote hakuwa na ufahamu atakayetenda mke wa ujana wake hiana? Yesu, unachukia kuachana. Roho ya hiana ninaitenga, roho ya hiana naivunja, roho ya hiana naivunja, roho ya hiana naivunja. Madhabahu iliyomzunguka ninamtenganisha nayo, ninamtenganisha na hiyo madhabahu, ninamtenganisha na hiyo madhabahu, ninamtenganisha na hiyo madhabahu. Hiyo roho ya divorce naivunja, hiyo roho ya divorce naivunja, hiyo roho ya divorce naivunja. Loose, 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 loose. Mungu, ninamrejeshea ndoa yake, mume wake atoke Nairobi na arudi kwa mke wake. Mume wake atoke kule aliko Nairobi na arudi kwa mke wake. Divorce ambazo zimeandaliwa na nguvu za giza na madhabahu ya giza, ninaingia katika hizo mahakama mahali ambapo kumewekwa vyeti na kila kitu, ninaipa hiyo faili, nachukua hiyo faili, nachukua hiyo faili, nachukua hiyo faili, napoteza kila faili zote kwa jina la Yesu. Yesu, huyu mama anadeserve heshima, ni mama kama mama mwingine. Yesu wa milele, mtakatifu watakatifu, alipoingia kwa hii ndoa aliingia na roho na tamanio ya ndoa. Hii roho ya divorce na hiyo faili lazima kuongoza kwa jina la Yesu, na inarua kwa
Jina la Yesu, kila mmoja rarua hiyo vyeti kwa jina la Yesu, na irarua kwa jina la Yesu. Rarua, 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 rarua hiyo cheti katika mahakama. Tunaingia mahakamani, rabababababa, tunachukua hiyo cheti, rarua, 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 rarua katika serikali ya mbingu. Hakuna kuachana, hakuna kuachana. Ninaandika mkataba mpya wa ndoa inadumu, ndoa inanawiri, ndoa inapata uhai, ndoa inapata afya katika jina la Yesu Kristo. Chochote walichokupangia hakitafanyika. Ubaya wao nimewaregeshea wenyewe. Roho ya mumeo nimeichukua, nimekuregeshea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea roho ya mumeo, pokea roho ya mumeo, pokea roho ya mumeo, pokea roho ya mumeo. Na mume apokee roho yako, mume apokee roho yako. Ninyi sio wawili tena, bali ni mwili mmoja inawaunganisha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kanisa isema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mara ya tano amina. Mara ya sita amina. Mara ya saba wapi kelele? Ndoa yako, pokea ndoa yako kwa jina la Yesu. Nimeibariki kama mtumishi wa Mungu, na hii ndoa irudiane na muishi kwa amani, mtengeneze maendeleo, miradi zenu na manyumba zilizokwama kujenga zikamilike, vitu vyenu vyote vikamilike, mipango yenu yote naibarikia. Kuanzia dakika hii hautalia tena, machozi uliyolia Bwana amefuta machozi kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa isema amina. Wewe kama ya, wewe kama ya, wewe kama ya sangoli. Wewe kama ya, wewe kama ya, wewe kama ya mbuka msangoli. Wewe kama ya, wewe kama ya, wewe kama ya mbuka msangoli. Wewe kama ya, wewe kama ya, wewe kama ya mbuka msangoli. Wewe kama ya, wewe kama ya, wewe kama ya mbuka msangoli. Wewe kama ya, wewe kama ya, wewe kama ya mbuka msangoli. Mungu wa miujiza na shangaa na wewe. Wewe kama ya, wewe kama ya, wewe kama ya mbuka msangoli. Wewe kama ya, wewe kama ya, wewe kama ya mbuka msangoli. Wewe kama ya, ah. Mungu akutende mema kwa jina la Yesu. Mama, njoo nikubariki, nitakuombea Jumapili. Roho Mtakatifu, maumivu ya huyu mama unayajua, unayatambua. Shuka na uwepo wako. Kilichofanyika kwa mizimu, kilichofanyika kwa maagano, ulinipa madhabahu ya kuvunja na kuharibu, ulinipa madhabahu ya kuteketeza, ulinipa madhabahu ya kuangamiza. Ninatuma moto masaa haya, natuma moto masaa haya, roho ya wazimu na maagano, roho ya wazimu na maagano. Nani anafanya ushering hapa? Wacheni mama
Iliyopokea mizimu iliyowapokea, mizimu iliyowapokea, mizimu iliyowapokea, waachilie nyumba yake, achilie nyumba yake. Ninawasha moto kwa hiyo mizimu. Kuanzia leo moto wake kwa hiyo mizimu, moto wake kwa hiyo mizimu, moto wake kwa hiyo mizimu. Fungua mara moja,
Fungua mara moja, fungua mara moja, fire, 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 fire. Mtu mwingine anaweza shika hata miguu huku chini. Rakata baba baba shokelelele. Raba baba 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 baba. Fire, chomeka maroho zenu yamesema. Maroho za baharini, watu waliingia kusema, watu waliingia devil worship, wakaunganisha na hiyo madhabahu. Leo ninapiga madhabahu yao, leo ninapiga madhabahu yao, leo ninaangamiza madhabahu yao, ninaiwasha moto, ninaing'oa na moto, ninaing'oa na moto. Huyo bwanako na watoto wako, yale makucha na hiyo nywele inayatoa, inayatoa, inayatoa. Madhabahu yao ichomeka, madhabahu yao ichomeka, madhabahu yao ichomeka.
Yes. Nimewakamata. Toa vitu zenu. Toa vitu zenu. Achilia hao. Achilia, toa wazimu kwa bwanake. Toa wazimu kwa bwanake. Nimesema toa wazimu. Toa wazimu. Toa wazimu. Toa wazimu. Mimi naitwa Chris kwa Yesu. Toa wazimu. Malizani na mapepo mimi. Hivi si wale mapasta ambao mnaenda mnacheka na wao. Toa wazimu na magonjwa na watoto wote wafunguliwe. Toa kila kitu kwa watoto. Toa, toa, watapigwa wote. Ile mate mliochukua yote itolewe. Ile mate mliochukua yote itolewe. Nimetangaza kwa jina la Yesu. Harakisha, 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 harakisha. Fungua yeye kila mahali, fungua yeye, fungua yeye, fungua yeye. Fungua yeye kwa jina la Yesu, fungua yeye kwa jina la Yesu. Fungua, harakisha hiyo mchanga mliookota yote, toa. Toa kila kitu, toa kila kitu, toa kila kitu, toa kila kitu.
Musa kwa moto, Musa kwa moto, Musa kwa
Toa, toa kila kitu. Kusanya uchawi wenu, uganga wenu. Kila kitu itolewe kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto. Harakisha mara moja kwa jina la Yesu. Harakisha kwa jina la Yesu. Harakisha, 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 harakisha.
Ninaharibu madhabahu waliingia Freemason, waliingia Freemason, wanatoa watu sadaka, wajenge nazo manyumba, wanunue nazo mashamba. Ninaua miungu yao, ninaua miungu yao, majina yao yaliyokusanywa yakapelekwa baharini, yakapigiwa ramli, yakapigiwa ramli, yakapigiwa ramli ya maagano yao, mara ya kwanza, mara ya pili,